Wangapi wanafahamu aina za maneno? Simama.
Nomino.
Aina ya pili.
Kitenzi.
Ha?
Kitenzi.
Aina ya tatu.
Kivumishi.
Aina ya nne.
Kiwakilishi.
Good afternoon, students. How are you? We are. How about you? It's fine. Before we didn't go on, where did we end? You boy?
We have learned about democracy. That's the end of our topic.
That's good.
Okay, thank you, sir.
Okay, have a seat.
Thank you.
Yeah. What is a democracy? You boy? Democracy is the government of the people, by the people, for the people. That's good. Have a seat. Sam. Sam. Naomba nishikie hii. Baadaye tunasema leo tuende mara moja.
Saa ngapi?
Mida hii. Sawa?
Oi, tangulia basi mimi nakuja.
Ah, poa poa.
Ah, subiri. Kesho. Ah, mimi niko hapa chini hapa.
Oa kama blaza nilivyokupanga, si unajua kimazingira dambo lenyewe ndo kama hivyo, dambo lenyewe sasa lishaingia nuksi kiparatuni, kila siku wanaingizana, au sio? Sasa cha kufanya nimekuletea jeshi. Sijui unanielewa blaza mkubwa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Nimekuletea jeshi. Kwa kama nilivyokupanga, au sio? Kimazingira ndo kama hivyo. Jalamba sasa hivi tuna wale tunazo bendecho na itadharau kimazingira. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kimazingira sisi tumekuingia kiparatuni, jeshi litimie. Au sio? Kimazingira mmemleta mdogoli msisteri hapa, elewa hata kidogo namba zake za Bukujero. Yaani namba zake nasebeza namba zote, si unajua. Kisha ndo anapiga nakwambia, oa, nishaleta majeshi tunafanya vipi na kusikilizia blaza mkubwa.
Vipi, umeelekeza utaratibu unaoendelea hapa?
Kila kitu, yani kila kitu, yani
Una uhakika unachokiongea?
blaza mimi sija kukuangusha mwenyewe, show zangu unazielewa. Sijui unanipa, sijui unaelewa vizuri blaza mkubwa. Show zangu mimi unazielewa? Unazielewa. Show zangu za Bukujero, wali nazi tunaishi nao. Ah, majembe.
Afu mimi mwenyewe nilivyokutana nao amenipanga kabisa mazingira yao kwamba huwa mkubwa mazingira hivi na hivi na hivi. Afu mimi nikaona siwezi, hawezi akateseka mtaani wakati mimi mwenyewe nipo, afu blaza yetu wewe upo. Mimi nikajua kabisa huwezi kuwapinga. Kwa hiyo afanyie mazingira kama nachukua. Afu kijamba chetu wenyewe kidogo. Naona jana watu wamevuta. Si wenyewe japo tumevuta tumeshindwa kuchepana kwa sababu wao wapo kiparatoni.
Kitulize, kitulize, kitulize. Sasa sikia blaza mkubwa. Au sio? Huyu sister mazingira yake baba na mama ana. Sasa hili jalamba la kwenda, yani show za Bukujero, wewe msikilize kwanza pia atakupanga vipi.
Wewe unaitwa nani?
Noli.
Nani?
Noli.
Umetokea wapi?
Tokea hapo eneo la kati hapo.
Na wewe?
Naitwa Kidege.
Kazi unaziweza?
Mimi naweza fresh.
Mara ya mwisho umefanya kazi gani?
Nimekaa hapa juu hapa. Naweza bro.
Mbona mna sauti nyembamba?
Kawaida, lakini kazi naweza.
Wewe?
Kaba hivyo hivyo njiani tutakapokutana naye tunazama naye.
Huyu mbona mjanitambulisha ni nani?
Oa, usiogope blaza.
Afu angalieni watu wenu mnawaleta hapa.
Blaza mkubwa sikiliza, niamini mimi, huyu jeshi langu aelewa hata kidogo, mwananyamala yote wanamjua. Chafu ya kwenda yani, unajua seven touch, mguu wa shingo mguu wa roho.
Sio mnaniletea watu mama mama hapa. Mimi nataka kazi.
Sio mama huyu. Blaza niamini mimi.
Vipi? Vipi kwanza mmekula?
Ah, mazingira ya kula matumbo yasomeki.
Kwa nini sasa mpaka saa hizi?
Chezesha
Jana unajua tumekesha juu hapo. Si mazingira msosi bado ninakusikilizia.
Kwa nini sasa?
Ndio vile vile sasa unajua rangi ya jana tumekesha unajua.
wewe chezesha. Uogope, unajua hapa mazingira ni unajua.
Nataka kazi baadaye ifike.
Baridi.
Inawatosha?
Leta nipigilie.
Oh, tulia mdogo, mbona mapepe kama hivyo?
Anajikuta tamaa kweli
Unaweza. Panya una kesi.
baridi.
Nataka kuleta vurugu hapa.
Huo mdogo wangu sema ananipinga siku hizi. Oh, baridi blaza mkubwa, show kali mimi nasebenza.
Good afternoon, class. Good afternoon. So today I'm talking about leadership. So I want to explain about leadership. So what is leadership? Leadership is a situation whereby someone is given a position to guide or direct other people, a country, a group, or an organization. That is the definition of leadership. So what is a leader? A leader is a person who leads a group of people, country, or organization. He or she can be either elected directly or by people or by representation. That is the definition of leadership. Leader, sorry, leader. Types of leadership. There are two types of leadership. Roman number one, democratic leader and the non-democratic leader. Democratic leader refer to a kind of leader who involve people in the performance of country or organization activity. Roman number two, non-democratic leader refer to a types of leader who does not involve people in the performance of country or organization activity. A good example of non-democratic leader, such as Adolf Hitler of German, Benito Mussolini of Italy, and Tojo of Japan. The function or rules of leader. Roman number one, to solve conflict among his or her followers. Roman number two, to establish good relationship. Roman number three, to prevent the violation of human rights. The importance of good leader. Roman number one, source of development. Roman number two, source of proper use of resources.
Number 3, promotion and preservation of culture. Number 4, absence of conflicts. Roman number 5, improve standard of living. Disadvantage of lacking a good leader. Roman number 1, conflicts. Number 2, abuse of power. Number 3, classes. Number 4, economic crisis. Number 5, misuse of resources. Okay, thanks you for listening to me. I wish you all the best.
Wewe Sam, unafanya nini saa hizi hapa? Wenzetu wameshaondoka.
Najisomea mwalimu. Kwa sababu wiki ijayo tuna mtihani afu nyumbani nakosa muda wa kujisomea. Kwa hiyo maana najisomea hapa mwalimu.
Basi jitahidi umalize na usome kwa bidii ili uwahi kurudi nyumbani.
Sawa sawa.
Au sio mwanangu mazingira? Jana mwanangu huwezi amini wamenipiga tando nyungu. Tandu kabisa mwanangu mazingira nipo skani natoa kitu. Na nyonga kabisa, yani unajua. Hii kama 20 wamenizunguka kimazingira. Oh, vipi wanangu? Bwana mtumiwa, nikaangalia uchochoro. Oh, sijapoteza nafasi bali yangu. Kibati sina bogi natoa chama kote. Nikaenda kufunga kwanza mazingira. Nikasikilizia kwanza na hema. Unajua.
Sipati picha kwa muoga ukimbia.
Oa we. Ndalazimika kwanza mangu wafuja nimenunua Nike mwanangu ya kwenda afuja nimeiacha bali yangu. Amini kwamba.
Sema jana wangu ilikuwa siku ya kuisha, siku ya kuisha. Mimi mwenyewe tulivyoachana FC Tompa.
Ah.
Oa ile naingia na nilikwa nyuma hivi. Oa nimekutana nao hivi.
Ndio.
Walinikimbiza ba mdogo. Walinikimbiza.
Oya, so poa balia. Kimazingira, yani sasa hivi ukishakuwa fahamu fulani mtaa wenyewe ushatibuka kimazingira. Oa vipi balia kuma na kinyonge kama hivyo.
Oa.
Oa balia.
Oa.
Vipi?
Vipi?
Unajua mimi sielewi.
Wewe nini sasa?
Kutoka mkubwa wangu wa dancho juu najiona upya tu kila siku ujue.
Da. Balia yangu nayo. Watasikiliza askari au sio? Ah, mambo yashapita. Bi mkubwa kaenda sasa hivi tumponi cha kufanya mpigie ibada, Mungu amlaze pahali pema. Je, hujapiga mshindo nini bali yangu?
Tena nimeingia kati hapo, nimechukua dude hapa mwanangu, naona sielewi kwa chini halina hata kitu rafiki yangu. Na vitambulisho angalia kama hivi vitambulisho vyenyewe. Kwa chini hadi eleweki angalia.
Da, kweli cheche bali yangu.
Poa, cheki vitambulisho vyenyewe.
Naweza kaka ya benki.
Kadi ya benki wapi?
Da, bwana pole sana bali yangu. Sema hatakuwa mimi jana nimeondoka na baku la kwenda. Bonge la baku unakukupanga. Samsung.
Ah, wewe uweze kushindana na mimi, achana kwenye miziki hiyo.
Muona mdogo wangu? Samsung tukiuza ili hapa inakuja 40 kwanza uingie mjini kati kwanza. Sasa hivi wasela watanashati. Au sio?
Sasa kumbe vipi?
Masela watanashati tunapiga pamba kali tunatulia kimazingira na namba zetu zinatoka vile vile. Ile enda kusukuma mjini kati hapa au sio? Mimi nataka uchangamke kaskani uchangamke, yani mazingira ya stories za kwenda au sio bali yangu eh. Wewe kama maskani mdogo wangu delay, watu tunatoa nyonga tunavesha mwanzo mwisho, wewe unakaa unasikitika sasa hapo mambo ya huzuni huzuni. Mimi kwanza leo mimi sitaki.
Sama wangu anifurahishaga sana tukitulia maskani aongeaga. Na yeye muda wote uko kimya yani rafiki yangu. Kwa nini uko kimya muda wote?
Mtoto kama mzee afu unaonekana kinyamsisi.
Hapo napiga story tu, unaogopa muogopa nani?
Ngoja nikupange mazingira. Wewe mtoto wa kiume usiwe kama nyamzee kunguru mjamzito na kama maskani umechio na kutaga au sio? Wewe kama maskani unaongea tu namba zako ziko vipi?
Sema wewe unanitisha sana bwana. Mbona kama hivyo?
Kwani vipi?
Kausheni mwanangu, wenyewe ana mazingira mabovu vile vile. Wewe mkausheni.
Sema ndio hivyo sasa, kama maskani nini story za kwenda, sio mnabunda bunda tu.
Baridi. Oa wanangu. Show kali au sio? Tusilaze damu.
Sema tambo lako wewe.
Blaza mkubwa sasa hivi anataka madogoli. Hapo tambo langu la nikasukume. Sasa cha kufanya mdogo wangu. Leo nataka mkapige shandu la kwenda, au sio? Mkija skani na vidogoli kama vyo vyote malaptop. Mbona maboya maboya kibao wanapita tu maskani mwanangu, mnakanyaga ile. Oa tondokeni tuka.
Sema baridi. Poa, sasa tunatoka.
Poa teacher, vipi mwanangu, mbona umekuja na mwanafunzi?
Usijali mwanangu, dogo namwamini kishenzi yani.
Una uhakika?
Sana sana, kuwa na amani kuhusu hilo.
Angalia mwanangu, tusije tukaletoa pila hapa, si unajua madogo wenyewe bado wadogo.
Amna, usijali, niamini dogo namtumia katika mambo yangu yote ninayofanya mimi. Popote ninapokwenda dogo niko naye.
Poa kama unamwamini.
Sam. Mbona wasiwasi?
Ticha nini?
Usijali mambo yangu haya, nilikuwa nikitumia tangu sijaanza shule ya msingi. Sawa. Huwa nikitumia hii ndo napata steam ya kuwafundisha nyinyi darasani. Sawa sawa. Una mcheleo kikali kinoma na umani. Pata hapo?
Mzigo mpya huu.
Ah bana. Sam. Vipi? Sikia, hebu namba dawa kwanza.
Teacher. Teacher.
Usitoke sawa.
Naenda nyumbani.
Usijali, tunaondoka sasa hivi. Sawa. Ndio. Namba kiberiti. Sawa, vipi? Vipi? Mbona niamini bwana, mimi si mwalimu wako. Eh? Vipi kwa somo jana kuingia? Ifu za dini.
Agriculture.
Agriculture maana nini?
The science which deals with crop cultivation and keeping animal.
Sawa sawa. Jiamini, tunaondoka sasa hivi.
Tutaenda nyumbani.
Usijali, tunaondoka sasa hivi. Tumia basi. Usiogope sana. Shika. Stua kwanza. Jaribu, jaribu, usiogope.
Mimi situmii.
Mimi nilikuwa hivi hivi mpaka nimeaminiwa na serikali kuwafundisha nyinyi.
Mimi dada anikataza.
Usijali. Niamini mimi nakwambia. Mimi nimeaminiwa na serikali mpaka nipo pale kwa ajili ya mambo haya. Bila haya singekuwa pale. Amini mimi nakwambia. Jaribu, stua. Stua, stua, sio na hofu mwana, mtoto wa kiume. Mimi si mwalimu wako. Unaogopa nini sasa?
Sua wewe.
Taratibu, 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 taratibu. Stua. Ukitoka hapo unaenda kunywa bigi. Safi.
Mimi
Jaribu, jaribu.
Sua wewe. Mbona kama mtoto wa kike?
Usiogope sana, usiogope. Stua, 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 stua. Stua sana. Nini mbona unabisha? Mambo mengi mnafanya. Eh? Mambo mengi mnafanya.
Ndio tatizo kuja na watoto bwana.
Usimuogope, usimuogope. Wewe stua. Basi, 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 basi. Chuga. Chalio kikali sana.
Jenga hilo.
Sasa tulia. Tulia, tulia, tulia sana. Tuondoka sasa, tulia.
Sam vipi?
Fresh yaje bro?
Kama kanyali.
Da, fresh brother.
Unaona geuka.
Acha kicheki muziki.
Lakini mziki umetoka nimefika na remote sielewi, si mbovu hii remote nayo.
Da, remote beti inasumbua hizo. Ah. Da. Vipi baba, ushapiga msosi?
Msosi gani bwana? Hamna msosi ametoka nimefika nimekuta hivi mazingira sielewi na nini.
Sister, na itakuwa
Yaani nimetoka remote yenyewe yenyewe, bwana nitulie tu hivi.
Da. Kwa bado mjala kabisa basi.
Sijakula kabisa sasa. Yaani kama vipi yani kwa nachukua maamuzi hapa sasa hivi naweza mkata mnalani kwa nikajua nitafanya nini.
Da. Ana njaa kweli da sister naye.
Fanya mazingira basi. Nishike below 50 ingia. Nani unajua?
Ndio. Nakuja.
Ndani ya rekodi kibao nyali kibao. Angalia.
Sam vipi? Kama kawaida hivi. Sam what?
Fresh.
Ah, fresh sikia sasa.
Mbona cheki mzee wangu?
Ah, sikia unajua nini mzee? Sikiza. Ukija kuna mimi time afu hujahudhuria hii hapa wiki kama wiki moja naye anakwenda.
Wiki sio kimoja na wiki na kitu sasa inaelekea vipi?
Kwa sikizeni na mbona tunacheleweshana wangu bado tutakula. Eh?
Sio mazingira tutakuwa sio nini?
Yes, msome shule wanangu, mbona mnazingua nyewe? Eh? Oh, sikia wanangu, tusifuatiliane unajua. Mbona mnakuja kunicholesha hapa?
Sio maana kucholesha, mbona unacheza na elimu mwanangu wewe?
Oh, sikia mwana, kama kusoma soma wewe bwana.
Ah, mbona unacheza na elimu mzee sio?
Sikia wanangu, oa.
Badilika mwanangu.
Oa.
Maisha yenyewe sasa hivi unajua yalivyokuwa magumu ndugu yangu.
Sonde. Oa, oa chezeni wanangu.
Oya Sam, Sam usifanye ujanja mwingi afu mbele kizi.
Sam.
Oa, oa kausheni wanangu, chezeni bwana, mbona mnazingua nyewe?
Tukaushe nini hii kwa ajili yako ufanikiwe, sisi tumefanikiwa na sisi pia.
Oa, sikia bai, nitakukanda wewe.
Kuonekana kivipi? Mbona sasa unakuwa kijinga jinga Sam? Usicheze na elimu. Mbona umebadilika wewe?
Cheza.
Cheze vipi sasa? Kwa mwanangu wewe.
Suzi! Suzi! Suzi!
Be mume wangu.
Suzi, nafikiri sasa hivi hii mara kama mara 4 ama 5 kila siku naibiwa vitu vyangu. Suzi, leo nimeibiwa modemu yangu. Imeenda wapi?
Mume wangu mimi sijui kitu chochote.
Hujui nini? Wewe hujui? Hujui huko ndani, wewe hujui? Wewe hujui?
Mimi sijui.
Samu ndo aloiba mdogo wako.
Samu ana hizo tabia.
Mdogo wako ndo ananibia mimi ndani kila siku vitu naibiwa mimi. Suzi, unashindwa kumwambia mdogo wako?
Shemeji. Mbona mimi sijaiba kitu?
Usiniite shemeji, shemeji nini? Unaniita shemeji? Wewe umetoka kwenu nimekupokea na kusomesha na kulisha unakaa humu ndani. Wewe kunibia mimi wewe? Sasa wewe Suzi na mdogo wako ndo mtaondoka humu ndani.
Mbona sikuelewi mume wangu?
Unielewi nini? Nimemaliza.
Nani? Poa vipi? Mbona asubuhi asubuhi afu umekuja na manguo ya shule kucholeshana au?
Amna blaza, wanaume mbona anazingua bwana. Washaanza kunisema sema mimi amechukua hiki, mama amechukua kile. Sema tuachane na blaza. Vipi the issues?
Wewe umekujaje sasa?
Da. Bro, mimi nimekuja na mazingira haya. Nataka niweke bonde.
Haya mazingira kuweka bondi haya. Mimi mzigo nanunua bwana. Hivi vitu kaka kuwekea bondi hivi. Huu mzigo mimi nanunua bwana. Huu mzigo wenyewe umebaki kidogo. Sawa?
Fresh.
Ila sasa mimi natoka naenda kuongeza mzigo.
Fresh.
Sawa?
Poa poa.
Huo mlango utarudishia hapo. Sawa dogo?
Poa poa.
Poa.
Nini tatizo?
Mwizi kuja nini?
Kadi yangu ya benki, simu jamani, nisaidieni.
Mwenzangu, vikoba nataka niache, maanake biashara ngumu sasa hivi. Hali inabana sana.
Hata kama ngumu usiendelee tu hivyo hivyo shoga yangu.
Nataka niache.
Sababu
maanake biashara ngumu. Nataka niache vikoba bwana.
Lakini siku hizi nimesikia nyinyi mmepunguziwa kwamba Jumatatu hii hampeleki wala wiki ijayo.
Hamna bwana. Bado tunapeleka, mimi nataka niache.
Lakini ungejitahidi hivyo hivyo.
Biashara ngumu sana.
Subiri. Yule mtoto alipita kule unamjua?
Namfahamu. Si sawa.
Ndio sawa.
Namfahamu.
Mtoto alikuwa mzuri yule katika elimu. Alikuwa mtoto mtiifu, yani elimu nakwambia shule kila siku mtoto anapata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Namfahamu
mtoto. Lakini siku hizi shoga yangu kabadilika kama mwizi. Siku hizi kwapu kwapu yule hata haeleweki mambo yake.
Shule vipi tena?
Wala shule tena kuna shule?
Mbona wazazi wake wana uwezo?
Ndio, hata kama maisha mazuri. Shoga yule mtoto. We acha. Yaani akikupitia karibu yule, kama ndio una kitu chako, mwali kimeondoka.
Kwake mbona dadake na maisha mazuri?
Ndio, dada yake sisi mweka hazina wetu wa kule juu. Ndio, katika kikoba. Hivi mpaka mtu tumemwamini kumpa uwe hazina kweli? Shoga yangu.
Kabadilika.
Kabadilika dada.
Namfahamu Samu. Namfahamu Samu.
Ndio, namjua yake siku hizi shoga yangu ndio hivyo, mpitie mbali. Kwanza tuliache shoga yangu maana yake.
Sio tukaonekana
Kweli kabisa. Maana yake dada yake tunamjua vizuri.
Sana.
Eh.
Hivi niulizeni swali, kwani Sam sasa hivi yuko wapi? Kwa sababu naona kama simuoni oni shuleni. Sasa mbona mnacheka?
Marufai.
Au mimi nachouza kwamba kinachekesha?
Kwa maana Sam taratibu zake hapa shuleni hujajua.
Kwani
Huyo Sam ambaye unazungumzia wewe sasa hivi amekuwa teja Tabata nzima wanamfahamu. Vibanda vyote wanamjua.
Bado sijawaeleweni kwa sababu mnaongea kama vile
hata taratibu zake pale awali shuleni mahudhurio yake yalikuwa hafifu, uyaelewe.
Sam huyu huyu unayemuuliza mimi au Sam gani?
Ndio yeye, hata sisi binafsi tulijaribu kutumia wakati wetu kumwelekeza lakini hakuzingatia ushauri.
Kwa kifupi, in short, yani kwamba Sam sasa hivi amekuwa teja mlaunga, hafai kabisa katika jamii.
Hebu basi ongeeni kwanza kitu ambacho
Sio muda maalum. Sio, tutaona.
Sam huyu unamjua mimi au Sam mwingine?
Huyo Sam ambaye unazungumzia wewe sasa hivi amekuwa teja Tabata nzima wanamfahamu. Vibanda vyote wanamjua.
Doli. We Doli, sinakuita.
Abe?
Bwana vipi mjomba?
Safi.
Je, maji.
Maji. Sam. Sam vipi?
Fresh.
Mbona kama hivi?
Vipi?
Mbona tuonani?
Nipo vipi?
Fresh, kitambo tujaonana vipi?
Nipo tunasemaje?
Uko wapi na mifuko vipi?
Tunasemaje basi mimi nataka nienda kudafu.
Uko wapi? Sam. Hebu njoo bwana. Chukua.
Baza niache.
Sam vipi? Sam chukua basi, mbona unaibisha?
Baza kausha.
Mbona unaibisha Sam?
Baza kausha.
Shika bana.
Ndio umeniambia maisha yangu unajua kwa sababu sigara yako unaweka madawa wewe.
Usiseme hivyo, unajua mimi mwalimu.
Mwalimu wapi mwalimu ungeniharibia maisha yangu mimi?
Sam. Mbona unaibisha Sam? Vipi?
Baza unajua ushaniharibia maisha yangu ujue.
Mimi mbona siharibikiwa sasa?
Ticha hiyo usizingue ujue.
Sam vipi?
Umeniharibia maisha yangu ujue. Umefanya kula kwangu kwa tabu. Kula kwangu kwa tabu ujue unazingua. Eh?
Mimi si mwalimu wako Sam.
Chala mimi wewe mla maunga wewe, chala mimi kabisa wewe.
Kimekuta? Samu, mbona siku hizi unakuwa huonekani shule? Eh? Samu, naongea na wewe. Yaani Samu, hata nikiwa nakumbuka vile tukiwa darasani ukinifundisha, alafu na sasa hivi ninavyoona, yani hali tofauti. Yaani kichonisikitisha zaidi yani kuhusu wewe, kuna siku nawauliza marafiki zako, yani hata alichonijibu kuhusu wewe sikuridhishwa, yani kusema kweli niliumia sana moyo wangu. Yaani sielewi kwa nini walinijibu vile. Hasa kwamba yani wamefurahi kwamba ulivyokuwepo hivyo, yani sijui hata kilichotokea. Lakini kwa nini usirudi katika hali yako ya zamani? Yeah? Unajua hii hali uliokuwa nayo sasa hivi hapa haipendezi, afu wewe ufanani kuwa na hali kama hii. Hii hali tofauti kabisa na wewe. Kwa nini tu usirudi darasani Samu? Hii hali ya makopo haikupendezei hata kidogo Samu. Tofauti kabisa yani na wewe vile ulivyo. Achana na hizi habari za kuokota makopo Samu. Hebu jiangalie kwanza ulivyo, afu na vile ambavyo unavifanya mtaani. Wewe unafikiri vinaendana na wewe? Afu na vile mara kwanza ulivyokuwepo na sasa hivi, hata katika macho ya watu tu mtaani, unafikiri wanakutazamaje? Eh? Wewe unavyoona hali hii ya kuokota makopo mtaani unakuwa kama ni mtu asiyekuwa anajielewa, ni mwenda wazimu. Haipendezi Samu. Asa mimi si au maneno yangu yanakukera? Samu.
Mbona shobo?
Tembezee moto basi.
Mbona shobo mdogo wangu?
Tembezee kiberiti sasa, shobo vipi?
Siku zote mdogo wangu unanishika masikio uongo.
Sema unazingua. Hapo kwanza mimi michezo yako kuvuta sigara nishakwambia sigara mbaya hizo.
Unanipanda kichwani.
Mimi ndo
Afu mimi nishakwambia mdogo wangu niko naongea sipendi unipinge pinge. Mimi nitakuja kuondoka na kiganja afu nilete lawama mdogo wangu, umesikia?
oa, sema unachukulia poa ujue bila kupanga ujue mazingira yako.
Ah, mazingira kisa mwana boko blaza mkubwa anakutetea.
Piga piga makelele. Wewe nini wewe kila siku?
Mimi nakusubiri dampo.
Oya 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 oya. Vipi?
Safi blaza mkubwa.
Mbona kelele namna hiyo? Kuna tatizo gani?
Mdogo wako anazingua bwana.
Mmekaa kindezi ndezi. Nimewaagiza nini nyinyi? Eh?
Sikuwa nasikilizia kwanza hata baridi blaza mkubwa.
Amkeni katafute kazi. Wewe Noli. Njoo ndani mara moja huko.
Mama!
Tulia tulia bana, tulia tulia tulia.
Niache! Unanifanyia nini mimi?
Tulia.
Niache mama!
Punguza kelele basi, tulia tulia tulia. Tulia basi.
Niache! Niache mama! Kwa nini unanifanyia hivi?
Wewe nini? Tulia basi.
Mama! Mama!
Yule mwizi.
Una nini? Nani kakufanyia hivi? Eh? Jamani, watu hawana huruma. Ni nini sasa hiki? Hebu nyanyuka. Taratibu eh? Pole, pole. Haya pole, taratibu. Hebu twende. Pole, taratibu. Basi pole pole pole.
Karibu sana mwalimu pamoja na wanafunzi wako.
Asante.
Kuja kutupa pole ya msiba uliotokea kuhusu huyu kijana wetu Samu. Karibuni sana.
Asante sana.
Matatizo ya Samu yalianza kama masiara. Basi kadri siku nazidi kwenda mwalimu, kama mabadiliko yanazidi kutokea, naona bwana Samu kajiingiza kwenye makundi mabaya. Basi ikawa yani ni mtu asosikia mwalimu. Yani kama ndani hatuna amani. Kila siku unaona vitu unapokea hiki, kinapokea hiki. Basi mwalimu, juu ya matatizo hayo, nafikiri mwalimu, kazi ya Mungu haina makosa. Mimi inabidi sio kuzungumza sana, inaumiza sana mwalimu. Kwa ni hayo tu.
Yote hayo mimi nilikuwa siyafahamu. Lakini nikiwa kama mwalimu wake wa darasa, sikuwa nikimuona akihudhuria darasani. Lakini nilifikia kuwatuma wanafunzi wenzie wamfuatilie. Sikuweza kupata jibu mpaka nimekuja kusikia tukio hili lilipotokea. Lakini hii yote ni mipango ya Mungu.
Asante.
Naomba tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sisi kama kamati ya shule tumekuja na rambirambi zetu, tunaomba tuwakabidhi. Sasa sisi hatuna muda wa kukaa, tunaomba tuwaage maana tuna majukumu mengine ya shuleni.
Nashukuru sana mwalimu, kuja kutupa pole. Asanteni sana. Mungu awatangulie.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mwalimu, asante sana, nashukuru sana.
Haya, asanteni sana.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Vipi? Mbona hivyo?
Kwenye kutafuta kwangu mzee huko nimekuta huyu binti.
Ndio.
Nimemkuta analia na akiwa kama mtu mwenye maumivu sana. Sasa nikaona nimlete kwako kwa sababu simjui akalia wapi wala tokea wapi.
Na. Binti unakaa wapi?
Sina baba wala sina mama. Naishi mazingira hivi hivi mtaani.
Kilikukuta kitu gani kwanza katika
Baba.
Se. Haya kweli bana. Mama, nashukuru sana kwa sababu hii shughuli umeleta kwa mtu ni mahali pake. Mjumbe ndio mwenye majukumu yote. Mjumbe ndio mwenye shughuli zote za namna hiyo. Nilikuwa napata kesi nyingi nyingi sana, mara mtu kaya baskeli kaiba, mara sijui kuku, mara nini, nazimaliza. Lakini kwa hilo ambalo umeletea mimi leo, kwa sababu ni binti wa kike, naona kwanza nimuite mke wangu ili amwangalie huyu binti, atuletee jibu, alafu tutasaidiana kwa chochote kitakachotokea ili kumsaidia kumnusuru binti. Mama Ashraf,
Be.
leo bwana kuna matatizo ambayo yametokea. Siku zote wanapata vikesi vidogo vidogo vya kuku, vya baskeli, lakini leo bwana mtoto kabakwa na huyu kamuokota, na sisi ndio serikali yenyewe kama mjumbe, wewe ni kama mke wa mjumbe.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tunachokuomba mchukue binti kwa amani na usalama, ukamwangalia, alafu unipe jibu, alafu tutasaidia na mawazo mengine mengine tukiwa kama chini ya bendera yetu ya ujumbe. Leo nakupa kazi wewe na wewe kidogo upambane hapo.
Asante.
Sasa
Pole sana mdogo wangu. Pole. Pole mdogo. Ya dunia ndio yalivyo. Pole mdogo wangu. Pole. Pole sana.
kuchelewa kufa naona mabaya. Hili ni zito hili, kwa sababu umri aliokuwa nao binti ni mdogo, alafu mtu anabaka maisha.
Ni mdogo.
Mtoto ambaye ametekelezwa na familia yake anapata shida sana.
Sana mume wangu.
Ndio mke wangu.
Kweli mume wangu, mwenzangu nimeenda kumkagua mtoto. Kweli kabakwa. Kabakwa tena haswa. Kwa hiyo mume wangu Cha kufanya.
Cha kufanya.
Ndani kwangu humo kuna vidawa vya asili humo.
Najua uko si asili.
Kwa hiyo tufanye mpango nimtibie huyu mtoto. Tufanye utaratibu tumpeleke polisi.
Sawa, kwa sababu taratibu zetu sisi wajumbe lazima tubebe majukumu kama hayo.
Ndio.
Yule mtoto utakuwa naye chini yako kama mke wa mjumbe.
Ndio.
Utamtengenezea dawa za kujaribu jaribu kidogo apate unafuu, lakini ili tukomeshe hili swala lisiendelee, mimi ni kama mjumbe.
Ndio. Ndio.
Mimi nitachukua polisi, nitaenda kwa muhusika.
Ndio.
Ndio taratibu tunaofanya sisi. Pale ni kwenda kumkamata yule muhusika, alafu tunakabidhi jeshi la polisi, kwa sababu hiyo kazi moja kwa moja kwanza karibu utaratibu.
Sawa.
Na hapa mtaani mjumbe ndo akifanya hivyo anaonekana mbaya. Bora niwe mbaya lakini nimsaidie kijana ambaye ana baba ana mama. Hilo lazima nilibebe. Na huyo binti atakaa hapa kwetu mpaka hiyo kesho tu masuala ya polisi. Kwa sababu kwanza ni mtoto mdogo alifanya vitu kama vile. Alafu karibu utaratibu wetu wa binadamu. Mtu ana baba ana mama. Sasa kwa taratibu tu. Angekuja akaangalia jinsi ilivyo, lakini anafanya vitu ambavyo havitakiwi na jamii kabisa. Sasa mimi mjumbe nitamkomesha. Liwalo na liwe. Hicho tu ndicho, hicho tu basi.
Sawa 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 mume wangu. Sawa sawa.
Tutashirikiana na huyu mama aliyemleta pamoja na wewe mke wa mjumbe na mimi mwenyewe mjumbe mwenyewe, tufanye utaratibu wa kuchukua askari polisi. Twende pale pale kwenye tukio. Kama hiyo nyumba ina tabia hiyo, kama huyo mtu ana tabia hiyo, ile tuwe komesho kwa watu wengine wote wasirudie swala kama hilo. Sawa mke wangu?
Sawa sawa.
Kwa hiyo lipo chini ya utaratibu wetu na uwezo wetu tuliokuwa nao. Binti apumzike nyumbani kama kawaida, hapa kwa mjumbe atakula, talala, asubuhi nashughulika na masuala ya polisi.
Nifikie umelala?
Hamna, ndo nilikuwa nataka kutoka. Shikamoo.
Ah, Unajua tena lazima utembelee vijana sio?
Vipi salama? Mbona huonekani sana?
Nipo. Fanyeni kazi yenu bwana.
Vipi sasa vipi?
Ah, kuchina.
Oh, nenda kidogo.
Ah, utakwenda tafuta. Utakwenda wapi?
Wanafanya kazi yao, sio nafanya kazi yao mimi mzee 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 nini?
Hebu tulia kwanza.
Kwa tunazalishana mzee.
Hujui unachokifanya hapa mtaani vipi?
Au si ndio majambazi yetu?
Fanyeni kazi yenu. Mimi Fanyeni kazi yenu.
jambazi hapa. Sana vijana.
Hujui kazi yako unayofanya? Mzee, mimi mzee.
Ah, ndio natafuta kwa sababu hao watu. Ndio wenyewe kabisa. Ah, ana kisu.
Fanyeni kazi sawa sawa bwana.
Hili jambazi.
Wewe nini? Mzee nini?
Nini kunafanya sasa?
Nifanye nini?
Huku.
Mambo unafanya mambo wanafanya wewe juu hapa mtaani. Wewe vipi bwana? Mzee mzee nini? Mzee wako mimi
Hao ndio majambazi wenyewe. Sio nani afande?
Eh, safi.
Mimi sio
Ona mzee.
Basi baada ya kulevya.
Yaani Eh.
safi sana. Safi sana. Safi sana.
Ah, unaenda.
Huko huko bwana wewe.